Kenya limepoteza zaidi ya shilingi bilioni 200 hivi baada ya msamaha wa kodi kwa kampuni mbalimbali zinazomilikiwa na viongozi wakuu serikalini. Wakizungumza mjini Naivasha, wabunge waliokutana na maafisa wa KRA wameitaka wahusika wakuu katika sakata hiyo watajwe na msamaha wa kodi kufutiliwa mbali.
Next slide gives you a picture of if you look at
Nchi imepoteza takriban bilioni 200 mwaka jana kabla ya uchaguzi mkuu kutokana na fidia ya kodi iliyopewa makampuni na mabwenyenye wenye umaarufu nchini. Hii ni kulingana na kamati ya bunge ya fedha na mipango ya kitaifa.
Katika miaka 2 iliyopita na haswa mwaka uliopita, serikali ikipitia wizara ya fedha iliweza kuidhinisha ile ushuru ambayo ingekuwa tajika kulipwa na baadhi ya idara kama ile ya tumeambiwa kama ile ya maendeleo ya wanawake walikuwa wanahitajika kulipa zaidi ya bilioni 13, lakini kwa ajili ya mambo ambayo bado tunataka kuelewa, London Distillers, Kenya Breweries waliweza kusamewa na kuondolewa. Wengi waliondolewa ushuru, na wajua mambo kama ile ushuru ya wafanyikazi kama PAYE, hiyo ni agency. Hatujajua ni sababu gani Wizara ya Fedha iliidhinisha wao kuondolewa kwa hiyo ushuru, ili hali ilikuwa ni jukumu yao kukusanya hizo pesa kupitia wafanyikazi kwa mshahara na kuipeana kwa walipa ushuru ama kwa KRA.
Kamati hiyo sasa
Given you up to 20th of March to service that information to public so that it can be to Parliament, so that we can table that report to Parliament, so that that report can be subject to public scrutiny and we can know who are these demigods who were not, who are being granted abandonments and waivers and exemptions just like that. And just you know how painful this is.
Aidha, wameilaumu KRA kwa kile wanachodai ni kulemaza shughuli zitakazowasaidia Wakenya wanaohitaji msaada kwa kuwapa fidia ya kodi watu wasiohitaji.
We have had some people, especially young people, who have missed out on employment opportunities because we were not able to get a certificate of tax compliance because they probably registered for VAT and they are not vatable, and KRA did not give a waiver. And then you hear people are just getting waivers of billions of shillings, not even just waivers, even abandonments.
Edgar Wabwire, Look Up TV.